Tunapoongelea DStv ni moto, ni kwa ufupi ni mwendelezo wa mambo mazuri na makubwa ambayo DStv tumekuwa tukiwapatia ya. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tunafanya maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano makubwa kabisa ya soka, yani kombe la dunia la FIFA mwaka 2018 Urusi, kampuni ya MultiChoice Tanzania inaanza kukuletea ile amsha amsha sasa ya kuelekea Russia. Na leo kikubwa nitaongelea habari ya vitu viwili ya. Kimoja nitawaambia juu ya kitu kinachoitwa DStv NOW. Pili nitaongea juu ya kombe la dunia la FIFA Russia, na tatu nitawakumbusha juu ya utajiri wa maudhui na ubora wa picha tulionao. Wakati tunafanya maandalizi haya ya kombe la dunia, tunafahamu kabisa kwamba kombe la dunia litakuwa linaendelea wakati taratibu nyingine za kijamii na za kiuchumi zikiwa zinaendelea. Ya. Mpira utakuwa unaonyeshwa saa 10 jioni, saa 11, wengine labda bado hujatoka kazini, wengine labda bado unahitaji ku catch up vitu viwili vitatu na marafiki na business partners, mambo mawili matatu. Sasa kuhakikisha kwamba tunakufikishia burudani kama ilivyo bila kukosa, ya tumekuletea kitu kinachoitwa DStv NOW. DStv NOW ni app. Ni app ambayo unaidownload kama ambavyo una download app nyingine, na ukisha download inakuwezesha wewe kuweza kuona DStv yako mahali popote ulipo na wakati wowote. Kwa hiyo unachofanya ni kuingia tu kwenye App Store, una download ile application yako, itakuuliza maswali mawili matatu, itahitaji uweke registration yako, labda ni namba ya simu ama ni email, uweke smart card namba yako ya akaunti yako ya DStv utaweka, na baada ya kufanya hivyo tayari utakuwa umejisajili kwenye application ya DStv NOW. Na ukishakuwa umejisajili unaweza kuona content za DStv sehemu yoyote ile uliopo. Kwa huna sababu wakati huu wa World Cup tunapoelekea kuwa kwenye panic ya kutaka kuendesha gari kwa spidi, kutaka sijui kuacha biashara zako, kuacha kazi yako, hujamaliza hiki, hujamaliza hiki ili uwahi tu kwenye runinga kuangalia mpira. Hapana. Unaweza ukaona kwenye simu yako, kwenye tablet ama kwenye laptop yako. Ya? Na uzuri ni kwamba kwa kutumia akaunti moja, ya? Ninaposema account ni ile smart card number. Ile smart card number moja ni akaunti moja. Kwa kutumia smart card number moja unaweza ukaunganisha mpaka vifaa vitano tofauti. Tunaelewana eh? Unapotumia smart card number, mfano natumia smart card number yangu, mimi nitakuwa naangalia mpira kwenye television, kwenye runinga. Mwanangu anaweza akawa anaangalia WWE Mieleka kwenye simu yake, ya. Binti yangu akawa yuko chumbani kwenye tablet yake ama laptop anaangalia Telemundo, ya. Mama watoto akawa jikoni na simu yake anaangalia Huba ama kipindi cha mapishi, ya. Na nikampa tena na binamu yangu ama kaka yangu access, akawa kwenye laptop yake ama simu yake akawa anaangalia kitu kingine tofauti. Kwa hiyo kwa kutumia akaunti moja una connect vifaa vitano kwa wakati mmoja, na kila mtu ana uwezo wa kuangalia content tofauti anayoitaka. Kwa hiyo hiyo inatupa option kubwa zaidi tunapoelekea kwenye World Cup, tuondoe zile figisu figisu nyumbani.
Huyu anataka kuangalia mpira, huyu anataka kuangalia Telemundo, huyu anataka kuangalia sijui Kim Kardashian, huyu anataka kuangalia mieleka. Kwa hiyo sasa hivi wewe kaa kwenye TV, mimi nitakaa kwenye laptop yangu, huyu atakaa kwenye kitu kingine, basi maisha safi kabisa yanaenda murua. Kwa hiyo ndio DStv Now. Kwa tunachosema wakati huu wa World Cup, tunapoelekea World Cup, hauhitaji papara, hauhitaji figisu figisu ya kugombania channel, ya kugombania remote, ama uhitaji figisu figisu ya kuacha kazi ofisini ili uwai kwenye kuangalia mpira. Unaweza kuangalia mpira mahali popote ulipo. Kwa tunasema DStv Now, pata uondo mahali popote ulipo. Kwa hiyo ni moja nililotaka kusema na nyinyi asubuhi ya leo juu ya DStv ni moto. Na moto wa kwanza tunaouwasha kuelekea World Cup ni DStv Now, app ya DStv Now. Moto wa pili ni kuhusu World Cup. Wote tunafahamu kabisa kwamba mwaka huu kuanzia mwezi wa 6 dunia yote itahamia Russia. Wapo watakaoweza kwenda Russia na wapo ambao tutakuwa Russia kifikra, kimawazo na kwa kutazama. Wapo ambao hatutopitwa na tukio hata moja litakokuwa linaendelea Russia. Na tunasema hivi, ili uweze kupata content bora zaidi, ili uweze kupata matukio yote bora kutoka Russia, sisi DStv tunakugarantii hilo. Kwa kupitia chaneli yetu bora kabisa ya SuperSport, tutakuwa Russia tukiuletea mashindano ya kombe la dunia la FIFA, na hatutoacha mechi hata moja. Mechi zote 64 za kombe la dunia tutazionyesha live kutokea Russia. Sasa kikubwa ni nini katika mwaka huu? Moja, kwa wale ambao mnafuatilia matangazo yetu kwenye radio, kwenye social media na matangazo yetu kwenye king'amuzi chetu cha DStv, mtagundua kwamba kuanzia tarehe 18 mwezi wa 4 tumekuwa na channel maalum kabisa, channel namba 214 inayoongelea World Cup. Channel hii inatupa historia ya World Cup toka ilipoanza, matukio yote muhimu yaliyowahi kutokea kwenye World Cup mpaka sasa tulipo. Ni chaneli hii ambayo utaona historia na mahojiano na makala mbalimbali za kina Pele wakiongelea World Cup, kina Maradona wakiongelea World Cup, kina Ronaldo de Lima wakiongelea World Cup, kina Ronaldinho Gaucho wakiongelea World Cup, wachezaji mbalimbali nguli waliowahi kutokea na waliowahi kushiriki World Cup utawaona. Ni kwenye channel hii hii utaona mechi ambazo zimewahi kusisimua katika mashindano haya ya World Cup. Ni katika channel hii utaona, utakumbushwa tukio la Zidane kumpiga kichwa Materazzi, utakumbushwa matukio ya Brazil kuchezea kichapo cha goli 7 kutoka kwa Ujerumani. Utaona matukio mbalimbali, utaona Roger Milla akiwainua Waafrika wakati wa fainali za kombe la dunia dhidi ya Argentina. Ni katika chaneli hii ambayo pekee ndio utapata kumbukumbu za matukio muhimu ya World Cup toka yameanza mpaka sasa. Kwa mara ya kwanza tutarusha matangazo ya World Cup kutoka Russia kwa Kiswahili. Kwa hiyo tutarusha matangazo ya World Cup kwa Kiswahili ili wateja wetu wote waweze kuona na kuconnect vizuri zaidi na mashindano haya ya kombe la dunia la FIFA. Lakini si hivyo tu. Tunaposema DStv ni moto, tunamaanisha utajiri tulionao wa maudhui, kuanzia mapishi, Kuanzia vipindi vya watoto, kuanzia vipindi vya intelijensia na upelelezi, vipindi vya historia, vipindi vinavyoelezea nature na wanyamapori, vipindi vinavyoelezea tamthilia zinazoongelea mapenzi, tamthilia zinazoongelea mahusiano, tamthilia zinazoongelea jamii na kadhalika. Tunaongelea filamu bora kabisa ambazo zinapatikana katika king'amuzi cha DStv. Tunaongelea michezo na burudani pekee unaweza ukaona DStv. Yeah. Tunaongelea content za michezo ambazo hauna sehemu nyingine yoyote unapoweza kuzipata bali ni kwenye DStv tu. Yeah. Tunaongelea michezo ambayo inasimamisha dunia, michezo ambayo watu wote wanasimama kusubiri kuiangalia. Sisi tunakuletea na tunasema kwa sababu hiyo content zetu ama maudhui yetu hakuna mtu mwingine yoyote anaweza